Bwana msanii Baba Levo amezidi kuweka wazi kwamba kwa hivi sasa kile kinachoendelea kati yake na Harmonize basi kinazidi kwenda mbali, kwa sababu Harmonize ameshaitwa kwa ajili ya mahojiano, na kwa hivi sasa basi anategemea yeye mwenyewe binafsi Harmonize atoe majibu huko mahakamani. Sasa kile ambacho aliulizwa na moja kati ya interview iliyofanyika katika usiku wa jana basi ni kuhusu huyo Harmonize, kwani mpaka kwa hivi sasa mahojiano ya Harmonize pamoja na baadhi ya watu mbalimbali yameshafanyika hususan swala la yeye kupigwa pamoja na kuumizwa shingo yake. Sasa amesema kwamba mashabiki wa Harmonize wamefurahia kitendo hicho na kusababisha yeye mwenyewe binafsi kuzidi kupata hasira ambayo imemfanya azidi kuchochea moto katika swala zima la mahakama. Sasa anasema kwamba Harmonize kama asipoishia jela basi kwa mwaka huu atajifunza kile ambacho amekifanya katika mwili wake Baba Levo na kutokufanya katika mwili wa mtu yoyote yule, na atajifunza kuishi na watu vizuri, kwa sababu kuishi na watu kunahitaji uvumilivu na ustajabivu, kwani wote wanaokuzunguka ni binadamu kama wewe. Sasa kile ambacho yeye hapa anatamani kifanyike basi ni hususan katika swala zima la Harmonize kupigwa faini, na faini hiyo basi itaenda kureplace matibabu yake yote yaliyofanyika na vitu vyote vilivyofanyika katika mwili wake katika kipindi hichi kifupi na kusababisha mambo yake mbalimbali kustop. Kwani Baba Levo amesema kwamba amestopisha baadhi ya project zake nyingi sana, kwani ambazo zingemuingizia pesa takribani milioni kadhaa, na hivi sasa basi yeye mwenyewe binafsi ameshindwa kuzifanya sababu ameposti moja kati ya picha inayoonyesha kwamba ni passport ambayo alipaswa safiri kwenda China Guangzhou kwa ajili ya kwenda kufanya promotion ya Silent Ocean. Sasa na kwa hivi sasa basi ameshindwa kwenda kuibuka huko kwa sababu mambo haya ya ugomvi yamesababisha yeye kushindwa kusafiri vyema, sababu kusafiri alihitaji kuwa katika afya njema na kuwa na afya njema, kwa sababu kule wanahitaji watu ambao ni makini zaidi kwa ajili ya promotion hiyo. Na pia ambaye alikuwa pia ni chawa mwenzake ambaye tunamjua kwa jina la Mwijaku amemshauri na kumwambia kwamba haya masuala ya ugomvi aachane nayo. Ibara na mengine mengi ambayo tutakusogezea katika channel hii ni Harmonize News. Bye bye for now.